Hii discussion imo kwenye dini, lazima uwe na discussion. Kuna muda wakati mwingine inakuwa hata hiyo inaitwa recess, sijui recess, sijui hiyo imo recess. Sawa? Taijua zaidi nyie, nimeshamaliza zamani. Nikisema nishamaliza sikusoma. Kwa maana kubabaishwa babaishwa maneno ya kubabaishana. Kusoma mtu amalizi. Mpaka kiyama mtu anasoma. Kitakapotujia kiyama ndo tunafunga daftari la elimu. Lakini tutaendelea kusoma. Ndio maana ukakuta wengine hawana vya kusoma, wanasoma uchawi. Ndio. Kwa hiyo unapata muda wa mapumziko. Hata kwa mtu na mkewe mpate muda ndani ya majumba, tunawaambia watu na wake zao wapate muda kidogo yuko recess. Upatikane muda huo. Leo nalikuta baba linaingia ndani halicheki, limekuwa kama linatoka vitani. Naambia watu wengine, bwana muwe wapole. Pa ukali weka ukali, lakini pa upole papatikane. Kuna baadhi ya watu ndo mameneja, basi anajifanya meneja mpaka nyumbani kwake, kila wakati kauchuna tu. Mke anakonda kama panya alotiwa maji. Kwa kuwaje mumewe meneja? Basi imekuwa balaa. Lakini waongo wengine wakiwa ofisini wanacheka sana na watumishi wao wa kike. Nataka mtumishi wa kike awe na ndio anapokea mafaili yangu. Ngojea uje muona malaika anapopokea faili lako kulipeleka kwa Mungu, ndio utapojua. Leo inafika mpaka mtu anasema niko ofisini kwa bosi, naambia piko isinitoke. Isikutoke piko. Ndio tunaambia baadaye si mtakuja ajiriwa. Mkeshaajiriwa si ndio hayo mnatekwa nyara. Vidole juu kama gari imepakiwa jeki. Zile neema za Mungu zote mmezitupilia mbali. Na mshahara wangu hanshughulishi mtu, na mshahara wangu. Wewe una mshahara uko wapi we? Mshahara unaujua we mwenzangu? Wewe una mshahara unaendelea kuhara. Fanya mchezo na Mungu bwana. Fanya mchezo na Allah wewe.